Naitwa Agnes Kifaluka, ni msanii wa filamu za mapigano Tanzania. Safari yangu ya filamu za mapigano ni kitu ambacho nilikuwa nacho toka mtoto. Nilimpenda Jet Li, nilimpenda Van Damme, na nakumbuka bado nikiwa mtoto niliangalia movie za Arnold Schwarzenegger, lakini sikuwa nimepata mtu wa kunionyesha njia gani ya kupita ili kuyafikia malengo yangu kupitia kipaji hiki cha mapigano. Niliendelea kufanya vitu vingine tofauti na mapigano, lakini kwa baadaye nilipofikia kwenye stage ya kuweza kuigiza peke yangu, kujifunza drama za kawaida, niliamua kuingia kuanza kujifunza drama za mapigano. Hakikuwa kitu kirahisi kwangu. Nilikuwa sina kazi yoyote ya kufanya kwa kipindi hicho, na bado nilikuwa ninapigania ili niweze kukifikisha kipaji changu mahali kinapotakiwa kufika. Lakini sikuweza kufanya hivyo kwa sababu nilikuwa wazazi hamna anayesupport, hakuna ndugu anayesupport. Kitu kilichokuwa kinaniumiza sana kichwa ni zile kelele za kwamba unahitajika utoe ada ya mtoto ya shule, alafu hauna hata shilingi 10, hauna kazi na haujui mahala popote pa kutoa ile hela. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto ngumu sana kwangu. Muda mwingine nilikuwa natumia mpaka message, yani zile za, unajua mzazi anaweza kukutumia message ya kukaripia, lakini nilikuwa na uvumilivu. Nikiona message ya kunikaripia nilikuwa sijibu kabisa. Lakini kwa baadaye niliweza kutoka kwenye ile changamoto na nikapiga hatua nzuri, na baadaye wazazi wenyewe wakaona kweli sasa hiki kitu alichonacho ni kitu kizuri, na wenyewe pia wakaanza kunisupport. Kwa mara ya kwanza nikaona message inaingia, keep it up my daughter. Kwa hiyo nilijisikia sana furaha. Kwa hiyo kile kitu kilinipa moyo wa kuendelea kupambana zaidi. Lakini kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinanipa moyo na kunifanya nisogee mbele ni kutokukata tamaa, kuwa mvumilivu na kupambana na kila changamoto ambazo nakutana nazo. Ni ngumu kwa msichana kufikia ndoto zake akiwa peke yake, lakini ni rahisi pia kwa huyu huyu msichana kama akiamua. Na pia ninashauri jamii, kitu kikubwa ambacho inachotakiwa kufanya ni kusapoti ile talent ambayo mtoto wa kike alionayo, kumsaidia. Kikubwa sio kumfanya akate tamaa, kikubwa ni kumpa moyo. Ninachokishauri kitu kikubwa kwa wasichana wadogo ambao wanahitaji kufuata ndoto zao, cha kwanza ni kuheshimu wazazi wao, kuwasikiliza, na pia kutokukata tamaa kwa kile anachokiamini. Na kwa sababu anapokata tamaa anahisi kama ndoto zake zitaishi, ukikata tamaa ndoto zako zinaishia njiani. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kutokukata tamaa, kusimamia kile ambacho unakipenda. Kama unaamini una talent, pambana na kile ulichonacho, basi hapo utafikia malengo yako.